Wa usalli wa usallim ala habibihi Sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna binuri alfahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta a'lamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Watukufu viongozi na waumini wa msikiti wetu mkongwe, msikiti wa Mwenye Mkuu maarufu, wanahabari, nitangulize kuamkia kwa maamkizi mema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikisha kwa neema nyingi tu na kutufadhilisha kwazo. Miongoni mwa neema hizo ni hii ya kutukusanya pahala hapa patukufu katika wakati huu mtukufu kwa ajili ya jambo tukufu. Namshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa niaba yenu kutuingiza katika kundi hili katika muda huu. Namshukuru sana kwa sababu makubwa tutayapata hapa tutakayoyaona na kuyasikia, lakini mengi ya maana zaidi yale ambayo hatutoyaona, kwani imethibiti kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaidi ya mara moja, vikazi kama hivi ni vikazi vya kheri na malipo yake yanakuwa makubwa sana. Miongoni mwa hayo yaliyothibiti ni ile hadithi yake Mtume aliyosema, hawakai watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakawa wanakumbushana kwa kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, isipokuwa Mwenyezi Mungu huwateremshia utulivu. Utulivu. Lakini Mwenyezi Mungu huwateremsha malaika kwa watu wale wakawafunika kwa mbawa zao na kuwaombea maghfira na rehma za Mungu. Lakini cha tatu, Mwenyezi Mungu watu wale huwataja huko walipo. Hivi sisi tumekaa hapa, zoezi hilo linaendelea. Mwenyezi Mungu hututeremshia utulivu, sakina. Na ukitaka kujua sakina ni kwamba ukikaa katika kikazi kama hiki, automatically hata kama una shida, stress, dhiki, unazisahau, ukumbuki mpaka utakapoamka. Kwa mfano, nilikuwa namwambia Sheikh Juma, muhadhara wetu hautokuwa mrefu sana. Nimemwacha mgonjwa hospitali, naye si mwingine ni bi mkubwa, anaumwa, na nitaomba dua zenu, lakini nikaona nikimbilie hivi kufika hapa nishasahau kama na mgonjwa. Na wewe hivyo hivyo, najua una madeni, mambo mengine hayajakaa vizuri, lakini tizama ulipokaa hapa unajikuta ushaingia peponi. Hii ni dalili ya sakina, utulivu. Lakini cha pili, hivi sasa Mwenyezi Mungu amewateremsha malaika kwa idadi anayojua yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Simu za hospitali hizi, lakini sizisikilizi basi. Wanatufunika kwa mbawa na wanatuombea maghfira na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na cha tatu ni kikubwa kwelikweli, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaja huko aliko. Hivi unaonaje kutajwa na Mwenyezi Mungu? Kila mmoja miongoni mwetu hapa anapenda kutajwa. Yaani mchana kutwa akikaa ukamalizika kisha hakusikia watu wamemtaja kwa uzuri na kwa wema, haoni raha. Na ndio maana utaona mtu mara nyingi anaulizia vipi huko mambo yanaendaje, mpaka aambiwe huko mambo mazuri, umesema vizuri, anajisikia raha. Sasa hao ni binadamu tu, unatajwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu anasema wala dhikrullahi akbaru, utajwa wa Mwenyezi Mungu ni mkubwa, ima unatajwa na Mungu au wewe unamtaja Allah. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Lakini namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa mengine yaliyothibiti katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na vikazi kama hivi. Anasema Mwenyezi Mungu ana malaikatu sayyara, ana malaika wake wenye kutembea tembea na kuzunguka pande zote 4 kwa 8 za dunia, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini na zile nne za katikati. Hawa wanatafuta vikazi kama hivi, malaika hawa sayyara. Wakivikuta waombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumekwenda Magomeni, msikiti wa Mwenye Mkuu, tumewakuta watu sio wengi sana, lakini watu wale wamekaa wanafanya nini? Wanakutaja. Mungu anasema shuhudieni kwamba mimi wale wote nimewasamehe. Malaika anatokea mmoja darweshi, anaambia Mwenyezi Mungu, fihim fulanun wa fulanun, kuna watu fulani fulani sio wazuri na wengine leo wamefanya mabaya. Mungu anajibu ulaika qaumun la yashqa bihim jalisuhum, watu hao ni watu ambao haendelei kuwa muovu yoyote atakayekaa nao hapo. Yaani kila loka hapa kwa ithbati ya hadithi hii, akiondoka hapa ni mtu mwema. Mwenyezi Mungu ajalie katika hao. Haya, tusemeni alhamdulillah, tena alhamdulillah, tena ya tatu alhamdulillah, na tuwaombee Mwenyezi Mungu wale ambao waliondoka warudi, ili nao tuingie nao peponi. Sawa sawa. Kwa hiyo hii taufiki ya Mungu ni kubwa. Lakini cha pili, nawashukuru viongozi pamoja na nyinyi kwa kunialika katika jambo hili la kheri ambalo nawashukuru sana. Takriban kila mwaka linapofanywa na mimi jina langu linakuwepo. Nadhani lisingekuwa linakariri na kurudia kila wakati isipokuwa natumika vizuri katika kazi yenu. Maana yake siku hizi bwana, kipaza sauti ni kitu kibaya sana. Unaweza ukamkabidhi mtu ndani ya sekunde moja akaharibu mambo yasiyoweza kutengenezeka karne moja. Sekunde moja tu unampa bwana kipaza sauti tuambie chochote, akaja kuja na jambo hilo likaharibu maisha tusioweza kuyatengeneza tena hata kama tutakaa karne moja. Lakini nadhani kila nikisema tunapata faida sote, mkaona Walidi aje tena. Nawashukuru sana. Mwenyezi Mungu nanyi awalipe kila la kheri kwa kunisababishia pia kheri hizi. Tumekutana katika kukumbushana, japokuwa tumezoea kusema neno muhadhara. Wasomi hao akina Sheikh Juma wanajua hasa maana ya muhadhara kwa lugha ya Kiarabu. Maana yake ni pana. Muhadhara ni kuzungumzia kitu mwanzo mpaka mwisho, usiache nukta hata moja katika mada husika. Ule ndio unaitwa muhadhara. Na mara nyingi muhadhara hauwi siku moja. Muhadhara unaweza ukachukua hata siku tatu, na kama utakuwa siku moja, watu watapewa na vitabu waondoke wakausome huko, mijaladi miwili au mitatu. Waliokaa vyuo vikuu wanajua maana ya muhadhara. Muhadhara inakuwa ni topic kamili mwanzo mpaka mwisho, lakini sisi tumezoea kuita muhadhara kwa sababu ndio urfi, lakini lengo ni kukumbushana.
Na mada yetu nilivyoulizwa utasema nini, nikasema nitarudia ile ile ya mwaka jana. Sijui tunakumbuka mwaka jana tuliongea nini? Tulikumbushana kwamba tunaingia katika mwezi wa Ramadhani, basi tuipokeeni Ramadhani na tujitayarishe na Ramadhani kwa roho zetu. Tumswalini Mtume Muhammad. Tunataka kukumbusha hicho kwa dakika chache sana sana sana, kisha baadaye tunaweza tukaulizana. Na kama nilivyosema, nina mgonjwa, inawezekana mhadhara usiwe mrefu, ukawa mfupi sana, lakini nachotaka tukumbushane kuipokea Ramadhani kwa roho zetu. Kwa nini tunakuja na mada hii takriban sasa mwaka wa pili? Na ni kutokana na yale tunayoyaona na kuyazoea kwamba wengi tunaipokea Ramadhani kwa viwiliwili na miili yetu, wengi sana. Na hata ukitizama wale wanaojitia vikwazo katika Ramadhani kwamba hawatoweza kuitumia Ramadhani na kuishi nayo na kuitekelezea majukumu yake, dharura zote zinahusu miili yao na wala sio roho zao. Basi hata ukitizama dharura alizozitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, utakuta bado ni dharura za miili yetu na wala sio dharura za roho zetu. Nachotaka kusema kwa muda mfupi, sisi wanadamu tutabaki kuwa watu kwa sababu ya uwepo wa roho zetu. Pindipo roho zitakapoondoka, ule ubinadamu na utu wetu nao pia unatoweka. Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu ruhan wa jisman, ruhan wa jisman, roho na kiwiliwili. Ukisikia inasema hadha abdullah, basi ujue ana vitu viwili. Huyu ni mja wa Mungu, ujue mja yule ana roho pamoja na mwili. Tumsalini Mtume Muhammad. Au ana nafsi pamoja na mwili wake. Wanachuoni wanafika wakati wakatofautisha baina ya nafsi na roho, lakini mwisho huko wanafikia pahala wanasema nafsi ndio roho, roho ndio nafsi. Usipate tabu katika mambo haya. Lakini wewe una nafsi na mwili au una roho na mwili, sawa sawa. Kwa hiyo kuna vyote viwili, kuna mahitaji na matakwa ya roho zetu, kadhalika kuna mahitaji na matakwa ya miili yetu. Tumeelewana? Kuna matakwa ya mwili na kuna matakwa ya roho. Wengine mfano watu wa tasawuf wanakabia kabisa kuna matendo ya mwili na kuna matendo ya roho. Roho yako ina matendo yake na mwili wako una matendo yake. Na sometimes unaweza ukasikia wanachuoni wanasema sisi tuna dhahir na batin, tuna dhahir na batin, yani tuna nje na ndani. Nje ndio miili yetu na ndani ndio roho zetu. Na zikaja fani chungu mzima kushughulikia vitu viwili hivi. Kwa mfano, fiqhi ikaja kuwekwa kwa ajili ya miili yetu. Fiqhi, elimu ya fiqhi inahusiana na kukoga, kutawadha, kuoa, kuswali, kuuza, Kadha kadha. Ni fani kwa ajili ya miili yetu. Alafu ikaja fani kama tasawuf. Tasawuf nalo ni somo, lakini kwa ajili ya moyo. Na niwaambie, kati ya mili na roho zetu ni kitu gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kitu gani Mungu anakitizama? Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatizama roho zetu. Mwenyezi Mungu anatizama roho zetu. Tuongee katika mtindo shirikishi. Kwa sababu gani? Roho ndiyo sehemu tukufu zaidi, au moyo ndiyo sehemu tukufu kuliko mwili. Tuanze na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambayo ameipokea mubashara Abu Huraira na akaitaja Imam Muslim katika kitabu chake. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha ta'ala la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila sudurikum wa a'malikum. Tumswalie Mtume Muhammad. Anasema hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawatizameni nyie miili yenu. Hatizame mwili wa mtu, mnene, mwembamba, mrefu, mfupi, mweupe, mweusi, mzungu, sijui Mwarabu, sijui Mhindu, sijui na hatizami Allah Subhanahu wa Ta'ala ila ajsamikum, hatizami miili yenu, hatizami. Wala ila suwarikum, na wala hatizami sura zenu na maumbile yenu, hatizami. Walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum, lakini anachokitizama Mwenyezi Mungu na kukichunguza ni nini? Ni roho zenu na mnatenda nini au matendo yenu. Tumswalie Mtume Muhammad. Yaani leo ukiinuka hapa, chukua kipande hicho uishi nacho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye hatizami mwili wako uko 6 pack au 5 pack au 0 pack, hatizami. Urefu wako Mungu hatizami. Rangi yako Allah hatizami. Wala ila suwarikum, wala sura zenu. Hata kuna hadithi moja, hadithul Qudsi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatushangaa ile desturi yetu sisi tukiamka asubuhi. Umeamka asubuhi, kitu cha kwanza kusafisha ni nini? Ni uso. Unakwenda katika sink au juu uwani, unachukua maji kwanza, unaangalia kwenye kioo hivi, kuangalia kama una tongo au huna. Kitu cha kwanza hicho, kisha ndio unatoka. Kwa nini unafanya vile? Ni kwa kuona haya wasije watu wakaniona nina nini, nina matongo matongo na magavugavu ya usingizi, ngoja ni unyooshe uso wangu kwanza. Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi anasema, anatushangaa, anasema aja ya ibna adama aj'altani ahwana an-nadhirina ilaika, ewe mwanadamu unanifanya mimi ndio nisikuwa na maana katika watu wanaokutizama wewe. Mimi unanifanya ahwana an-nadhirina ilaika, wale wasiokuwa na maana kabisa, mnyonge katika wanaokutizama. Kwa nini? Unajua Mwenyezi Mungu anauliza hivi, anakutaka ukiamka asubuhi utangulize kusafisha moyo na roho, kwa sababu yeye ndo anatizama. Na wala usishughulike na kusafisha uso, kwa sababu Mungu hana habari nao. Uso wako anautizama mkeo na watoto wako na bosi wako na majirani zako. Sasa unawafadhilisha hao kuliko kile anachokitizama Mungu.
Anatutaka tukiamka asubuhi kwanza tuchunguze nyoyo zetu zina usafi gani. Tumemsikia imamu anatuswalisha swala magharibi, wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Tumeswalisha magharibi, sijui wenzangu mlisikia. Ameanza kwa shamsi wa duhaha, imesoma ile rakaa ya kwanza, akafikia kipengele akasema wa nafsi wa ma sawaha. Mungu anaapa kwa nafsi, ndio roho hiyo. Wa ma sawaha, na wewe Mungu aliyoitengeneza sawa sawa. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, akaielezea na kuifahamisha uovu wake na uchaji wake. Kisha akasema qad aflaha man zakkaha, amefaulu mwenye kuisafisha roho yake na nafsi yake. Waqad khaba man dassaha, na amepata hasara mwenye kuichafua. Mwenyezi Mungu atujalie katika wale wenye kusafisha roho zetu, kwa sababu ndio kitu anachokitizama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo nukta ya kwanza. Nukta ya kwanza unatakiwa ujue kwamba nukta ya kwanza hiyo itakuwa ya pili. Ya kwanza ujue mimi na wewe tuna vitu hivi viwili, nini na nini? Miili yetu na roho zetu. Andika pembeni. Na katika miili na roho zetu, pointi ya pili, Mungu anatizama roho zetu, atizami miili yetu. Inakuja pointi ya tatu inayoongezea hapo kwamba hata ule uwepo wetu hapa tumekaa mimi na wewe, basi ni kwa sababu ya nguvu ya roho na nafsi. Ndio maana tumekaa hapa. Tumekaa hapa ni kwa nguvu ya nini? Ya roho zetu. Roho zikitoka hakai mtu hapa hivyo. Mwenyezi Mungu ajalie kubakisha roho zetu katika miili yetu. Tuseme naamini. Vifo viko vingi. Ukisikia mtu kafa, roho imeondoka. Na mchezo wenyewe huu kila siku, kila siku roho zetu zinakuwa mbali na miili yetu. Watu wengi hawajui hilo jambo. Yaani hapa zimebaki dakika chache tunaenda kufa. Yaani hapa tukishaswalisha tunaelekea kufa. Sijui kama watu wengi wanalijua hilo jambo. Yaani kule kulala ni kufanyaje? Msiogope, ni kufa. Na ndio maana watu wakubwa waliofaulu hawakuwa wakilalalala. Mungu anawataja. Hawakupenda kulala. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Ipo hiyo aya.